BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ndugu waandishi wa habari, BPRA tumeamua kufanya mkutano huu mdogo na nyinyi waandishi wa habari ili kutoa taarifa kwa umma kwamba BPRA tumedhamiria kuendesha zoezi maalum la kujenga uelewa kwa wadau wetu zikiwemo taasisi za serikali, binafsi na wananchi kwa ujumla juu ya umuhimu wa kufanya usajili katika taasisi yetu, ambapo hivi karibuni tutafanya mikutano na kuwatembelea wadau wetu katika maeneo yao mbalimbali. Na sababu iliyopelekea taasisi yetu kuja na zoezi hili ni kutokana na utafiti mdogo ambao tumefanya juu ya uelewa wa wananchi au jamii kwa ujumla uwepo wa taasisi yetu, na pengine inawezekana ikawa ni yale mabadiliko ambayo yalifanyika kwa taasisi hii kutoka katika jina lililokuwa likijulikana awali la Afisi ya Mrajisi Mkuu wa Serikali na sasa kuwa ni Wakala wa Usajili wa Biashara na Mali Zanzibar kuwa ni mdogo kiasi. Kwa hiyo tumeona ni vyema sasa kama taasisi tuwafikie wananchi au wateja wetu wote kwa ukaribu zaidi ili wajue kazi yetu na wajibu ambao tuko nao kwa mujibu wa sheria. Ndugu waandishi wa habari, BPRA ni taasisi ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyo chini ya Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, na miongoni mwa majukumu yetu kimsingi ni kufanya usajili wa biashara na mali, ikiwemo sajili za biashara, makampuni, majina ya biashara, alama za biashara, nyaraka mbalimbali zinazohusu mali na pamoja na kusimamia mali za wasiokuwa Waislamu. Ndugu waandishi wa habari, katika kuliendea zoezi hili la kujenga uelewa kwa wadau mbalimbali ambao tumekuwa tukishirikiana nao, kwa kuanzia tutaanza na kukutana na taasisi za serikali zikiwemo zile za serikali za mitaa, halmashauri, shehia, ambao wao ni wasimamizi wakuu wa biashara na mali tunazozisajili kutokana na nafasi zao, ili kuwa na uratibu mzuri katika usajili wa biashara na mali za watu hapa Zanzibar. Ni uzoefu wetu BPRA kwamba zipo biashara nyingi ambazo zimekuwa zikifunguliwa lakini haziwi zimerasimishwa kupitia taasisi yetu, hali ambayo huwakosesha wafanyabiashara, wajasiriamali na wananchi kwa ujumla fursa mbalimbali zikiwemo zile za mikopo nafuu inayotolewa na serikali na taasisi mbalimbali, kwa sababu tu biashara zao hazikuwa zimerasimishwa rasmi kupitia taasisi yetu. Vile vile wananchi na wadau mbalimbali huwa wanamiliki au kufanya mauzo ya mali mbalimbali ambazo kimsingi huwa hazisajiliwi kwetu, kitu ambacho huwapelekea kukosa haki zao kiurahisi. Kwa hiyo kutokana na sababu hizo, tumeona sasa ni muda mwafaka kama taasisi tuende kwa karibu zaidi kwa wale wote ambao tunahisi ni wadau wetu, ili tushirikiane katika usimamizi wa mali na biashara zinazofanywa hapa Zanzibar. Hatua ya pili katika zoezi hili, tutakwenda sasa kwa karibu zaidi kwa wananchi wenyewe ambao ndio walengwa, pamoja na masheha kule shehiani au katika mitaa, kwa kufanya mikutano, makongamano mbalimbali, na kwa hivyo tukiwa na lengo la kushajihisha au kutoa elimu kwa jamii juu ya uwepo wa BPRA kama taasisi ya serikali na dhima au wajibu tulionao katika kusajili biashara, kurasimisha biashara pamoja na kuzipa ulinzi mali zao na biashara zao pale tu zitakapokuwa zimesajiliwa kwetu. Kwa hivyo tunatoa wito kwa taasisi zote za umma na binafsi ambao ni wadau wetu BPRA, wananchi kwa ujumla, kushirikiana na sisi katika zoezi hili ili kulifanikisha kwa 100%. Na pia tunatoa wito kwa wananchi, hasa pale ambapo tutakuwa tumefika katika maeneo yao, ili wawe tayari kushirikiana na sisi juu ya kupokea yale tutakayokwenda nayo. Kama itakuwa ni elimu, basi wapokee. Kama ni wito wa kuja kusajili kwetu, waje wasajili mali zao, Asiyesajili mali au biashara yake huwa kuna athari nyingi zaidi ambazo anaweza kuzipata kuliko yule ambaye amesajili. Kwa hiyo pia tunatoa wito kwenu wanahabari, kwa vile ni chombo muhimu katika kufikisha taarifa kwa umma, kufikisha taarifa hii kwa wananchi au wadau wote, lakini pia na nyinyi muwe wadau wetu katika kufanikisha zoezi hili. Tutahakikisha tunapokwenda huko pia kuwashirikisha kwa kiasi kubwa ile message ya usajili wa biashara na mali Zanzibar itapakae Zanzibar kwa ujumla wake.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.